Fahamu ya kwamba hii ndio simu yenye kamera kubwa zaidi kwa sasa duniani, yani iPhone 12 Pro na Samsung S21 Ultra haziingii kwenye kamera ya hii simu, ni Xiaomi Mi 11 Ultra. Mimi ni mmoja wa watu ambao mawazo yao tayari yamebadilika, yani najiona kabisa nina uhitaji wa Mi 11 Ultra, ila sio kesi, acha nifanye review kwanza. Karibu sana, mimi ndo ule mtu pekee ninayekuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Mimi ni Tech Guy, naitwa Snashtz. Karibu nikwambie kuhusu Xiaomi Mi 11 Ultra. Hii ni simu ambayo ina mambo mengi sana ndani yake, ila leo nitabezi kwenye ile kamera bumper peke yake. Uelewe kwa nini ndio simu yenye kamera kubwa zaidi. Bei ya Mi 11 Ultra ni dola za Kimarekani 1640 ambazo ukizibadili kwa hela ya Kitanzania ni milioni 3,800,000 na kitu hivi. Na hii ni kama utanunua online, ila nadhani itakapofika hapa na ikikaa dukani utaweza kununua kwa milioni 5 hivi. Swali ni je, upo tayari kutoa milioni 5 ukanunua Xiaomi ukaacha iPhone 12 Pro au Pro Max? Trust me, kwa alichokifanya Xiaomi humu ndani unaweza ukanunua kabisa. Nimekwambia ya kwamba leo nitadili na ile kamera bumper peke yake. Kama ulikuwa ufahamu, kamera bumper ni ile sehemu ya nyuma ambayo inakaa kamera kwenye simu. Xiaomi Mi 11 Ultra ina kamera tatu nyuma. Kwanza ipo primary sensor ambayo ina megapixels 50 ikiwa na aperture ya 2.0 na ina uwezo wa kuzoom kwa milimita 24. Ila sasa ukubwa wa sensa yake ni inchi 1 juu ya 1.12 ambayo ni sawa sawa na kusema ni inchi 0.89. Kama ni sawa na 0.89 tunasema ni sawa sawa na inchi 1. Sasa kwa ukubwa huu wa sensa yake, yani ni sawa sawa na kamera ya Sony XR100 kwa sababu nayo kamera yake ina ukubwa wa inchi 1. Ila tofauti ni kwamba kamera sensa ya Mi 11 Ultra imefunikwa na kioo pale kwenye bumper. Ila hata hivyo pia ukipiga picha na kuchukua video kwa kutumia primary sensor unapata picha ambayo inatoa details zote muhimu. Na kamera yake ya pili ni ultra wide yenye megapixels 48 ikiwa na aperture ya 2.2 na ina uwezo wa kuzoom kwa milimita 12. Sasa hii ultra wide yake inatoa picha kali sana, lakini pia ukipiga picha ya ultra wide inakupa engo pana zaidi, naweza kusema ni mara mbili hata ya iPhone 12 Pro. Kamera yake ya tatu ni zoom sensor ambayo ni periscope telephoto, ina megapixels 48 ikiwa na aperture ya 4.1, ina uwezo wa kuzoom umbali wa milimita 120. Hizi kamera zote tatu zina uwezo wa kushuti video ya 8K ambapo iPhone 12 Pro au Pro Max zenyewe zinashuti 4K tu. Labda Samsung S21 Ultra ina uwezo wa kushuti 8K ila bado inaachwa kwenye ukubwa wa sensa. Nimekwambia ile ukubwa wake ina inchi 1 kwenye sensa yake. Na naomba nipeleke special thanks kwa MKBHD. Yeye amefanikiwa kufanya review ya Mi 11 Ultra na kufanya test ya picha kati ya iPhone 12 Pro na picha ya Mi 11 Ultra. Hizi picha zimepigwa usiku na ukiangalia kwa jicho la mpiga picha utaona kuna tofauti kubwa sana. Picha ya iPhone 12 Pro imefifia mwanga, ila picha ya Mi 11 Ultra ina mwanga zaidi, kwa maana ya kwamba jicho la Mi 11 Ultra linafunguka zaidi kuliko jicho la iPhone 12 Pro. Ila sasa ukubwa wa kamera bumper ya Mi 11 Ultra ni kubwa sana, na hii nadhani ni kwa sababu sensa za kamera ndani ni kubwa sana. Lakini pia uzuri wa kamera bumper ikiwa kubwa ni kwamba pale ambapo unaishika simu yako kwa mkono mmoja, kidole kimoja kinakuwa kinapata support nzuri, sehemu ambayo simu inatulia vizuri kabisa. Na hii ni moja ya simu ambayo nimetuliza sana akili kuiangalia na nikagundua baadhi ya vitu. Ni kama vile Xiaomi wameiga design ya Nokia. Yaani ukiangalia Xiaomi Mi 11 Ultra design yake kwa nyuma na ile kamera bumper jinsi ambavyo imekaa, alafu nenda kaiangalie Nokia 808 design yake, yani hakuna tofauti yoyote kabisa. Lakini pia kwenye Mi 11 Ultra pembeni ya kamera kuna screen ya inchi 1.1 ambayo ni kwa ajili ya kupiga selfie. Yani ukitaka kupiga picha selfie kwa kamera ya nyuma unajiangalia kwenye hiyo screen. Ila bado kwenye hii technology na waona Nokia. Kama una kumbukumbu vizuri, baadhi ya simu za zamani za Nokia zilikuwa na kioo pembeni ya kamera kwa ajili ya kupiga selfie. Labda tu kwa sababu Xiaomi kwao ni more advanced, yani sio tu kwamba ni kioo ila ni display kabisa ambayo mbali na kujiangalia ina display baadhi ya vitu kama vile tarehe na battery capacity. Lakini pia unaweza kuseti picha yako ikawa ina display kwa nyuma pale. Ila kitu ambacho kitakuboa kuhusu Xiaomi Mi 11 Ultra ni kwamba haikai sana chaji, na hii ni kwa sababu kamera zake zina uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ni sababu kubwa sana ya betri kuisha mapema, japo betri yake ina ukubwa wa milliamps 5000. Na hii ndio simu yenye kamera kubwa zaidi kwa sasa. Ikitokea nyingine nitakwambia. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kupata update masaa 24. Mimi ni Snashtz. Kwenye Instagram na TikTok natumia Snashtz, usisahau Twitter natumia Snashtz_. Bana, asante sana.